Mkurugenzi mkuu wa TMA Daktari Agnes Kijazi amesema hali ya ukosefu wa mvua za vuli katika baadhi ya maeneo imetokana na upungufu mkubwa wa unyevunyevu unaoonekana kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini kutokana na viashiria vya kupungua kwa mvua kama La Nina na joto la bahari kuwa chini ya wastani katika eneo la magharibi mwa bahari ya Hindi.
Kwa hiyo ni kipindi ambacho ni muhimu sana kufuata ushauri wa wataalamu. Wakulima wasilime, wasipande tu mazao wanayopenda kupanda na wakati ule ambao wamezoea. Kama wamezoea kupanda mwezi Oktoba au mwezi Novemba, wasifanye hivyo kwa kipindi hiki. Wahakikishe kwamba wamepata ushauri wa wataalamu ndio waweze kupanda.
Daktari Kijazi amesema maeneo ya nyanda za juu kusini mashariki, pwani ya kaskazini, mvua za chini ya wastani zinatarajiwa kuanza katika wiki ya tatu ya mwezi Novemba, ambapo kanda ya ziwa Victoria pamoja na magharibi mwa nchi mvua zinatarajiwa kuwa chini ya wastani zitakazoambatana na ngurumo katika baadhi ya maeneo, huku kanda ya kati, nyanda za juu kusini kutakuwa na hali ya ukavu na joto litakaloambatana na vipindi vya upepo mkali.
Wakati huu sasa maeneo mengine ya nchi, mfano nyanda za juu kaskazini mashariki, tunatarajia kwamba mwezi huu wa Novemba maeneo haya yataweza kupata mvua kidogo, lakini ni mvua ambazo ziko chini kabisa ya wastani. Na maeneo ya pwani ya kaskazini ambayo mvua zilitarajiwa kwamba zingeanza mwezi huu wa Oktoba mwishoni, ilipatikana mvua kidogo sana. Kwa hiyo tunatarajia pia mwezi Novemba ambao ndio mwezi ambao tunakuwa na tunasema kwamba ni piki ya mvua, yaani mvua za Oktoba, Novemba, Disemba, huwa mvua hizi zinakuwa nyingi zaidi kwenye mwezi wa Novemba, lakini tunatarajia kwamba mwezi huu sasa hata maeneo haya pwani ya kaskazini yatapata mvua ambazo ni kidogo tu za chini ya wastani.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.